Sisi kama wachungaji ambao tuna uwezo wa kuweka ibada yetu katika online, tunahisi ya kwamba tumefinyika kabisa, lakini wale ambao wanatuwakilisha pale juu ni kama wako na all the systems, wako na TV zao, wako na washirika ambao wanaweza weka pesa kwenye simu na wakaweze kuona hizo ibada zikiendelea makanisani. Tunazungumza hasa kwa sababu ya washirika wetu ambao ni wa chini na hawana uwezo, wengine hata hawana hizi simu ambazo wanatakikana wakaweze kuona ibada zikiendelea wakiwa nyumbani.
Wale saa hii wanaenda, hatujui kana kwamba watarudi. So tunaomba president wetu turuhusiwe kanisani, tuweke social distance, na pia tunakushukuru kwa sababu ya kufunga mipaka, kwa sababu ugonjwa huu ndio uko, lakini tunaweza kuzuia kwa maombi na ushirikiano.
Sisi tunakuwa kama wachungaji, tunazungumza tukiwakilisha serikali ya mbinguni katika Kenya ama ulimwengu. Kwa hivyo rais wetu tunakuomba ya kwamba pia uitambue hii serikali ya Mungu, hata kama inaonekana si ni kama haiko, lakini iko. Maana kuna yule Mungu ambaye tuliomba wakati ulichukua usukani, tukakuombea, tukasema Mungu akupatie hekima ya Sulemani. Hiyo ndio tuliomba. Hakuna mtu ambaye aliomba kinyume na hiyo. So tunakuomba rais wetu kwa ile hali ya ile unyenyekevu wetu ya kwamba utusikie. Watu waingie katika hali ya worship. Hata tukikaa watu 15 vile ilivyokuwako, tuanze hivyo na baadaye tuone vile Mungu atafanya, kwa sababu hii COVID-19 inaenda ikiisha.
Mungu huwajalia na kuwapa neema wanayemtumainia. Kwa sababu hiyo kumekuwa na maneno yanapotoka inaweka hofu kwa watu. Wengine wagonjwa hata si wagonjwa, lakini hofu wametiwa tu na wakashtuka. So kuna matumaini katika Mungu. Kwa hivyo sisi tunaomba kama watumishi kwamba tupewe nafasi tuweze kuomba na watu hawa na familia hizi na hata wale ambao wako affected. Tunatangazia kwamba hata ukiwa katika ICU, hata ukiwa katika mgonjwa, kuna Mungu ambaye anaponya. Ndio maana tuko mahali hapa kuambia kwamba tunahitaji kuwa na nafasi ya kuomba, na vile tumesema ni kwamba tukiendelea kufinywa hivi kama kanisa, tunaanza kuona kwamba haki yetu kama Wakenya ya uhuru wa kuabudu tunanyimwa.